Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimeendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla atakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana kisa cha Ahnaf ibn Qais radhiyallahu anhu arda, tukataja namna alivyosomewa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Al-Ahnaf radhiyallahu anhu akaiambia nafsi yake ya kwamba umetajwa ndani ya Qur'ani, ni lazima ujiangalie wewe ndani ya Qur'ani upo katika hali gani, upo katika tabaka gani, upo nafasi gani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Ahnaf akaanza kupekua Qur'ani, anaangalia je, yeye yupo katika daraja gani. Katika kipindi kilichotangulia, ndugu zangu katika imani, tukataja baadhi ya aya ambazo Ahnaf alikutana nazo ndani ya Qur'ani. Vile vile Ahnaf akaendelea anapekua Qur'ani, akakutana na aya Mwenyezi Mungu inayosema walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahish wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun walladhina istajabu lirabbihim wa aqamu as-salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ahnaf akakutana na hii aya kwamba watu ambao yajtanibuna al-kabair, wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa, walfawahish, na uovu wa zina, wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun, wanapoudhiwa wenyewe husamehe. Walladhina stajabu lirabbihim, wale ambao walimuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake, wakafuata mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na wakajiepusha na mambo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqamu sala, vile vile wakasimamisha sala, wa amruhum shura bainahum, na mambo yao ni shura. Jambo linapotokea wanakaa chini, wanapanga, wanaambizana, ndugu zangu, kuna jambo fulani limetokea, sasa mnasemaje kuhusiana na hili jambo? Wanapiana ushauri mbalimbali. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusoma hizi aya zote, Ahnaf akasimama. Baada ya kusimama akaiambia nafsi yake akasema, Allahumma lastu a'rifu nafsi hahuna, Mwenyezi Mungu, katika hizi aya zote Mwenyezi Mungu mimi sioni kama nimo. Allahu Akbar. Aya zote Ahnaf anasema, ya Rabbi, katika hili kundi mimi ya Rabbi simo. Aya zote ambazo tumezitaja kuanzia zile aya Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani zile aya ambazo Ahnaf radhiallahu anhu alianza kukutana nazo, kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, na vile vile tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidh wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Yabituna lirabbihim sujada yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish wa idha ma ghadibu hum yaghfirun walladhina istajabu lirabbihim waqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hizi aya zote Ahnaf radhiallahu anhu anasema, ya Rabbi, kwenye hizi aya hii tabaka simo ya Allah. Ahnaf anaendelea anapekua Qur'ani ili anataka aijue nafsi yake ipo katika tabaka gani. Akakutana na aya zinayosema ya kwamba idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina lishairin majnun, kwamba kuna baadhi ya watu, kuna daraja ya watu, kuna tabaka ya watu, idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wanapotajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wanakuwa na kibri, watu hawataki kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweka channel ya Qur'ani, mtu anaweka channel ya mawaidha, mwingine anasema tuondolee hayo bwana, Muislamu huyo, ondoa hiyo, anaweka mziki tusikilize, saa zote ni Qur'ani, ni Qur'ani, weka mziki tuburudike. Mtu hataki maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Wayaquluna inna latariku alihatina lishairin majnun, tuache mambo ya wazee tufuate maneno ya huyu Muhammad. Allahu Akbar. Haiwezekani, si wazee wetu walikuwa wanafanya haya mambo, sisi hatuwezi tukaacha. Watu hawataki sunna, wanashikamana na bid'a. Ndugu zangu katika imani, Ahnaf baada ya kumaliza hii aya akaendelea akakutana na aya nyingine, qala Allahu fihim wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, watu nafsi zao zinachukia, watu hawapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajwe. Na wewe umezidi kila saa dini dini, kutuhubiria kutuhubiria. Wewe umezidi sasa. Hatuchoki, lakini kwenye mziki hachoki. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, lakini anapotajwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha hum yastabshirun, watu wanafurahi. Watu wanafurahi wakitajwa watu wa kidunia, lakini yakielezwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wanachukia. Ahnaf akaendelea, ndugu zangu katika imani, anasoma Qur'ani akakutana na aya inayosema ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al haidin wa kunna nukadhibu biyaumiddin hatta atana alyaqin. Watu wa motoni wanaulizwa, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichoingiza katika huu moto, moto wa Saqar, sababu gani iliyopelekea mpaka mkawa miongoni mwa watu wa motoni? Wanasema lam naku minal musallin, sisi katika watu ambao walikuwa hawaswali sisi ni miongoni mwao. Walam naku nut'imul miskin, wala maskini tulikuwa na uwezo lakini tulikuwa hatuwasaidii, tulikuwa hatuwalishi, haki zao tulibana. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, kazi yetu ilikuwa ni upuuzi tu, kudhamini mipira, kudhamini mamisi, kudhamini kutoa pesa kununua kondom, ndio ilikuwa kazi zetu duniani. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa hatuna yakini kama kuna siku itasimama, kama kuna siku kiyama kitakuwepo, kama kuna siku tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa hatuna yakini hata atana al-yaqin, mpaka kiyama, mpaka mauti yalipotufika. Sasa leo hii tunajuta. Ahnaf radhiallahu anhu baada ya kusoma hizi aya akasimama akaiambia nafsi yake, ya Allah, inni abra ilaika min haula, ya Rabbi, katika hili kundi mimi simo, ye Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, simo kabisa, wala sisifiki na hii sifa ye Mwenyezi Mungu, hii sifa sina kabisa. Ahnaf akaendelea anapikua Qur'ani, ndugu zangu katika imani, mpaka akakutana na aya Mwenyezi Mungu inayosema wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha wa akhar sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Wengine i'tarafu bidhunubihim, wamekiri makosa yao, wamekubali makosa yao ambayo wamemkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana, asubuhi na jioni. Khalatu amalan saliha wa akhar sayyi'a, wamechanganya matendo mazuri na matendo mabaya. Asa Allahu an yatuba alaihim, kundi kama hili asa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe madhambi yao. Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa msamaha. Ahnaf baada ya kufika kwenye hii aya akasema, ana min haula, ya Allah, mimi nipo katika hili kundi, hii daraja ya Mwenyezi Mungu, mimi ndiyo nipo hapa. Fandhuru ayuha al-akhi maudhiaka fi kitabillahi ta'ala, ndugu yangu Muislamu, iangalie nafsi yako wewe ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upo katika daraja gani? Upo nafasi gani ndani ya Qur'ani, ndugu zangu katika imani? Je, huko miongoni mwa wale ambao ashabu qiyamul laili, wale ambao wanasimama usiku? Au wewe upo miongoni mwa matari kuswala? Wewe daraja yako ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu uko miongoni mwa wale ambao wanawaudhi wazazi wao? Wewe ndugu yangu Muislamu, daraja yako ndani ya Qur'ani upo katika daraja wale ambao hawawaheshimu waume zao? Wewe daraja yako ndani ya Qur'ani hupo katika lile kundi la wale ambao hawana adabu, hawawaheshimu wakubwa, hawawahurumii wadogo? Au wewe upo katika lile daraja la madhalim, watu wenye kudhulumu wenzao? Au daraja yako upo miongoni mwa mutakabirina, wenye kufanya kibri? Au daraja yako ni miongoni mwa ashabul israr, wale ambao wanaendelea wanafanya maasi usiku na mchana? Au mpaka sasa wewe bado ni upo katika lile daraja la mushrikin, wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Iangalie nafsi yako ndugu yangu Muislamu, hivi sasa una nafasi gani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Upo katika daraja lipi? Laiti malakul mauti aje achukue nafsi yako, kabla ya kuja anakuambia ninakupa dakika 2, halafu iangalie nafsi yako upo wapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una nafasi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iangalie nafsi yako ndugu yangu Muislamu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Haya maneno alikuwa anayasema sana Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Mtu aanze kujipigia mahesabu nafsi yake kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajampigia mahesabu yake. Umefika usiku, umemaliza kazi, umepanda kitandani, iangalie nafsi yako. Je, kutwa nzima mimi nimefanya nini? Toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anilete duniani, mimi nina miaka 20, nina miaka 30, nina miaka 40, nina miaka 50, nimekwisha fanya nini ndani ya Uislamu? Mimi hivi sasa nina miaka 40, bado ninaendelea kuwa na kimada.
Hivi sasa nina miaka 50 bado ninaendelea kuwa mchawi tu, sijaacha uchawi. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, muda haujafika kwa wale ambao wanadhani ya kwamba wanayakini ya kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu, nyoyo zao sasa zikaelekea kwa Allah, wakaachana na maasi. Haujafika muda, una miaka 50, una miaka 60, bado ni mshirikina. Iangalie nafsi yako ndugu yangu Muislamu, iangalie nafsi yako, upo katika daraja gani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni miongoni mwa wanafiki? Je, ni miongoni mwa watu waovu? Iangalie nafsi yako ndugu zangu katika imani. Au unataka uwe miongoni mwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'ani ya kwamba alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Unataka uwe miongoni mwa lile kundi la watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja ya kwamba alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, uhai wao wa dunia umepotea, miaka yao miaka 40, miaka 50, miaka 60 imepotea duniani, wanadhani ya kwamba wako wanafanya mema. Unataka uwe miongoni mwa hii aya? Mpaka leo bado unashikamana na mambo ya bid'a, hutaki kufuata sunna. Mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Iangalie nafsi yako. Imekuwa baadhi ya watu ndugu zao katika imani, mtu kufuata sunna hataki, anasema mimi nikifuata sunna nitaonekana nipo dhehebu fulani. La ilaha illa Allah. Hutaki sunna, unataka bid'a, unaendelea katika bid'a mpaka leo shekhe bado unatetea bid'a. La haula wala quwwata illa billah. Iangalie nafsi yako, mpaka leo bado unadhamini mambo ya bid'a yaendelee yanafanyika. Au wewe ni miongoni mwa watu ambao wanadhamini mambo ya sunna, wanaidhamini sunna, wanaifanyia tashjii sunna. Musabakati wa Qur'ani, watu wanatoa pesa ili vijana washindane katika kuhifadhi Qur'ani, katika kuhifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, upo katika hili kundi? Je, wewe upo katika kundi la wale wenye kutengeneza misikiti, wenye kutengeneza madarasa, wenye kuchimba visima? Upo katika kundi la kusaidia mayatima? Au wewe upo katika kundi la ashabu tajassus? Kazi zako wewe ni kuchunguza Waislamu wanapofanya maendeleo, unapeleka habari serikalini, waje wawaangamize, waje wawafunge. Iangalie nafsi yako ndugu yangu Muislamu, upo una nafasi gani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake, ameshatanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ifanyia nini hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mara kwa mara tunawataja maswahaba, tunamtaja Abubakar, tunamtaja Umari, tunamtaja Uthmani, tunamtaja Ali, tunamtaja Abu Ubaida, tunamtaja Muadhi, tunamtaja Abu Huraira. Maswahaba kim kim tunawataja. Tunawataja maimamu, mara tunamtaja Imamu Shafi, mara Imamu Abu Hanifa, mara Imam Maliki, mara Imam Ahmadi, mara Imam Bukhari, mara Imam Muslim, mara Abu Daudi, mara Ibnu Maja, mara Imam Nasai, mara Imamu Al-Baihaqi, mara Imam Ahmad ibn Hanbali, mara Ibn Taymiya, mara Ibn Qayyim, mara tunamtaja Sheikh Ibn Baz, wakati mwingine tunamtaja Sheikh Uthaymeen, wakati mwingine tunamtaja Sheikh Al-Albani, wakati mwingine tunamtaja Sheikh Al-Fauzani na maswahaba wengine na wema wengine na salafu salih na khalaf. Kwa sababu gani ndugu zangu katika imani?
Wametanguliza mambo ambayo inapelekea tuwataje. Wameacha athari duniani. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tumeshaacha nini duniani? Tumekwisha fanya jambo gani ambalo laiti malakul mauti anakuja anachukua nafsi yako leo hii, kwamba kuna kitu fulani kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna sadaqatun jari ambayo umeiacha hali ya kuwa uwezo nao. Unasubiri nini ndugu yangu Muislamu? Sala za wasiwasi. Muislamu yupo jirani na msikiti lakini haswali. Haswali shekhe, mtoto wa shekhe haswali, lakini tunasubiri wakati ya kifa ndio tumsomee khitma kubwa kubwa. Mtu alikuwa haswali, anafahamika kabisa mtaani haswali, lakini kwa sababu baba yake ana pesa, tunasubiri mtoto akifa tumfanyie tahalili kubwa kubwa, tahalili mara 70,000 ili aingie peponi. Kweli ndugu zangu katika imani, mtu anajulikana kabisa ni asi, amekufa ni mshirikina, ni mchawi, kazi yake anawaangia watu. Tunasubiri kafa, tunasimama juu ya kaburi lake na kalika kitabu katalakini, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno yanasomwa, fulani bin fulani. Watakuja malaika hapa, watakuuliza maswali. Wakikuuliza hivi jibu hivi, wakikwambia hivi jibu hivi. Kweli hao malaika wa Mungu tunawajua au tunawasikia? Mtu alikuwa ni asi, hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wewe shekhe upo na kakitabu kako juu ya kaburi lake, unamwambia wewe fulani bin fulani tumekuzika, sasa watakuja malaika baada ya muda mfupi. Hao malaika wasikutishi wala wasikubabaishi, hao malaika ni viumbe kama viumbe wa Mungu, wakikuuliza hivi jibu hivi. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumuogopeni Allah tabaraka wa taala. Tufanyeni mema ndugu zangu katika imani, tufanyeni mambo ambayo yatatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ala yuhibbu ahaduna an yahdhura aljamaa fi alfajri, ala yuhibbu ahaduna an yahdhura aljamaa fi alfajri fayusalli alayhi fayasduqu alayhi qawlu almalaika. Hivi mmoja wetu hataki kusali sala alfajiri kwa jamaa, halafu malaika wakasema juu yake kwamba ya Allah, atainahum wa hum yusallun wataraknahum wa hum yusallun. Ya Allah, tumetoka, atainahum wa hum yusalluna, wakati tunaenda kwao tumewakuta wanaswali, na wakati tunaondoka tumewaacha wanaswali. Hatutaki malaika waseme haya maneno mbele ya Mwenyezi Mungu, au tunataka malaika wapeleke ripoti mbele ya Mwenyezi Mungu waseme ya Allah, atainahum wa hum mayitun wataraknahum wa hum mayitun wa ala firashihim jathimun. Ya Allah, tumewaendea tumewakuta wamelala ni wafu, na wakati tunaondoka ya Allah tumewaacha wanalala ni wafu. Malaika yataaqabun, malaikatu llaili wa malaikatu nahar, malaika wa Mwenyezi Mungu wanapeana shifti. Kila mtu anakuwa na muda wake, kila mtu ana zamu yake ya kazi. Malaika wanabadilishana wakati wa alfajiri na wakati wa sala ya alasiri. Wale wa alasiri wanaondoka alfajiri, wale wa alfajiri wanaondoka alasiri, wanapeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Hautaki ripoti yako ipelekwe na malaika wamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetoa salamu baada ya sala la asiri. Malaika wanasema ya Allah, wakati wa alfajiri tulipokuja tuliwakuta wanasali, na huu wakati wa alasiri tumewaacha wanasali. Hutaki hii ripoti ipande kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Sala ya usiku ndugu zangu katika imani, sala ya jamaa ndugu zangu katika imani, kushikamana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kila mmoja wetu kuiangalia nafsi yake iko wapi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe aiangalie nafsi yake ana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anaitambua nafsi yake ndugu zangu katika imani. Hii ilikuwa ni hali ambayo amekutana nayo sahaba mtukufu Ahnaf ibn Qaisi radhiyallahu anhu wa ardah. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, kushikamana na ibada, kushikamana na ibada ndugu zangu katika imani, na kushikamana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuache athari duniani ndugu zangu katika imani. Tuache athari. Ikiwa huna mapesa ya kutengeneza msikiti, huna mapesa ya kujenga visima, huna mapesa ya kutengeneza majumba ya kulea watoto yatima, basi acha athari, japokuwa uwe mkweli. Wewe unapigiwa mfano kwamba yeye fulani, wallahi Mwenyezi Mungu amemjalia katika watu wa kweli, na yeye ni miongoni mwa wakweli. Hutaki hii sifa? We mwanamke wa Kiislamu hutaki usifiwe vizuri kwamba mke wa fulani, kwa kweli Mwenyezi Mungu fulani amepata mke, yule mke wallahi ana tabia nzuri, ni mrahimu, ni mpole, anawasaidia watu. Au unataka una sifa mbaya kwamba fulani kwa kweli ni mzuri lakini mke wake ni sheitani. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe tabia iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja kuendelea kukumbushana umuhimu wa sala za usiku na ubora wake ndugu zangu katika imani. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.